Bwana asifiwe. Kuna mboma zitabadilika milele kwa ajili yako. Kuna familia, historia itaandikwa upya kwa ajili yako. Wewe usione haya, lakini yatatimia. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao Mungu alitembea nao na maeneo yakabadilika. Bwana asifiwe. Nimekuambia shida si mahali huko, si mahali ulizaliwa, si kile ambacho kinaendelea, na si pale ambapo Ibilisi na Mungu amekubali upitia hapo ili ubadilishe. Bwana asifiwe. Maana wewe ni mwana wa Mungu. Mungu amekubali upitie hiyo bonde. Ibilisi anakupitisha ili ulie kama wengine na uende kama wengine walivyoenda. Bwana asifiwe. Linaitwa bonde la kulia. Labda kwenu watu wamepitia hapo wakalia wakaishi. Labda huduma zimepitia hapo na zikaisha. Bwana asifiwe. Na Ibilisi anafikiria na sisi tutakuwa kama wale wengine, ama atatufanya bila alivyofanya wale wengine. Sisi hawezi, maana nguvu zetu tutazitoa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hatujitegemei wenyewe. Nimekwambia kuna watu leo ambao wakiachwa peke yao hakuna kitu wanaweza kufanya katika nchi. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimesoma katika gazeti, biashara ya Mugabe ilifungwa. Maana yuko katika serikali. Ilifungwa nikafungwa na madeni. Maana hapati tena tena. Hiyo biashara ingeweza kustahimili yale mashindano ya kawaida. Kuna watu leo mashindano ya biashara ya kawaida hawezi kustahimili kwa sababu wanapata msaada mahali pengine. Hata sisi inaweza kuwa hatuwezi wala hatustahili, lakini kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tuko na Mungu. Kwa sababu tuko na Mungu. Hata kama hatukustahili, hata kama hatujahitimu kuyafanya hayo mambo, hata kama hatuna nguvu, hatuna uweza, hata kama hatuna namna, hata kama hatuna njia, lakini kwa sababu tunaye Mungu ni nguvu zetu, katika jina la Yesu, kwa mkono wa Mungu tutafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa mkono wa Mungu. Kwa mkono wa Mungu, si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, si kwa maarifa yetu, si kwa sababu tunahitimu ama tunastahili, lakini kwa mkono wa Mungu hayo yatafanyika. Maana nguvu zetu tunazitoa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tunamuona mtu kama Abraham. Abrahamu, mifugo ilipoongezeka sana na mifugo ya Lutu ikaongezeka, ikawa maji itoshi na malisho hayatoshi, wale wafugaji wakazozana na wakaanza kupigana. Abrahamu alimuita Lutu akamwambia, sasa sikia, haina haja tugombane, dunia ni kubwa, chagua ile pande utaenda. Ukienda kulia mimi nitaenda kushoto, ukienda kushoto mimi nitaenda kulia. Biblia inasema Lutu akainua macho yake akaona bondeni kule pande ya Sodoma. Biblia inasema palikuwa panakaa kama shamba la Bwana, kulikuwa na maji mengi. Akaenda ng'ambo hiyo. Abrahamu akaenda ng'ambo ya opposite ambayo ilikuwa ni milima na mawe. Bwana asifiwe. Kuanzia hapo Lutu alipokuwa anatoka Sodoma, hatusikii kama alitoka na mfugo, sijui mifugo ilienda wapi. Alipokuwa anaokolewa na malaika, hatukuambiwa mambo ya mfugo, tuliambiwa tu kuhusu mke wake na watoto wake, na mke wake akawa jiwe la chumvi. Sasa mifugo ilikoenda hatujui ilienda wapi. Bwana asifiwe. Maana nguvu zake hakuwa anazitoa kwa Mungu. Lakini Abrahamu, ukiendelea kusoma Biblia, ilifika mahali mpaka wafalme wakamwogopa. Ilifika mahali mfalme Abimeleki akamwogopa, maana alikuwa tajiri. Abrahamu mpaka alikuwa na jeshi lake, na alienda pande ambayo hakuna kitu, na akawa tajiri.
Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kule alipokwenda haikuwa issue. Issue alikuwa na nani? Na alikuwa anatoa nguvu zake wapi? Bwana asifiwe. Vile vile nasema bonde la vuli litakuwa, bonde la kulia litakuwa chemchemi. Nina hakika Abrahamu alipoenda huko kulibadilika. Jangwa iliisha, malisho yakamea katika jina la Yesu Kristo. Inaniambia unaweza enda mahali kuko jangwa, kuko kukavu, kukabadilika katika jina la Yesu Kristo. Na kusema hivi asubuhi ya leo, inaweza kuwa mahali unafanyia biashara palilahaniwa. Bwana asifiwe. Unajua nilienda Kitengela, kuna kitu ilinistua mpaka wa leo sijaelewa. Hata nikaambia bishop, hapana, hii area inaweza kuwa ndio waganga wanaishi. Kwa sababu barabara tu, barabara peke yake, ng'ambo hii hakuna kitu kinaendelea kabisa. Hata biashara zikifunguliwa zinafungwa, hata makanisa yenyewe yanafungwa. Ukivuka barabara ng'ambo nyingine watu ni kama siafu. Ng'ambo hii kuvuka barabara tu, barabara tu, nyumba zenyewe ni za mabati. Biashara hata zile ziko hapo haziendelei. Hata nikaonyeshwa kanisa kama tatu zimehama. Hata ingine nilionyeshwa yenyewe inakaa hivi hivi. Yaani barabara tu. Na hiyo hali niliona hapo, hata nilishangaa. Na ukivuka tu hivi ng'ambo hii nyingine kuko very busy. Na hakuna tofauti ati pande hii sijui kuna milima, hakuna, kote ni tambarare. Jua ni lile lile, hewa ni ile ile, watu ni wale wale, lakini ng'ambo ya barabara huko hakuna kitu, Mama Laura, hakuna kitu kabisa. Na nikazunguka. Hata ndio pande Njele imejengwa. Sasa nikafikiria kama ni roho ya Njele ilihamia huko. Nilijiuliza maswali mengi. Mpaka nikasema labda huko kuna waganga wengi. Bwana asifiwe. Sasa nasema hivi, unaweza kuwa uko mahali kama hapo, lakini nasema hapo mahali unaweza pakabadilisha wewe, pakawa mahali pa chemichemi katika jina la Yesu. Ikawa mambo haisongi, lakini kwa ajili yako yakasonga. Bwana asifiwe. Na itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo. Bwana asifiwe. Hapo mahali panahitaji mtu aliye na roho wa Mungu aende mahali pale apabadilishe. Bwana asifiwe. Apabadilishe. Na mtu kama wewe hapa mimi, tuende tusimame hapo, patabadilika. Ni mahali ambapo unakuta hata nilishangaa vijana wako huko nje hawana shughuli, wameketi huko, lakini baadaye nyingine shughuli kama mchwa, na ni barabara tu. Lakini mahali kama hapo wewe ukienda unasabadilisha. Bwana asifiwe. Mpaka wana biashara. Kwa hivyo tunaona Abraham ni mmoja ambaye alienda mahali pakabadilika na akaongezeka sana. Lutu hangethubutu kuangalia kwenda pande hiyo, hangethubutu kabisa, maana huko alikuwa hakuna kitu. Lakini kwa sababu ya kile kilikuwa ndani ya Abraham, tofauti si mahali tuko, ni kile kiko ndani yetu. Bwana asifiwe. Umebeba nini? Ndio nimeuliza. Kile umebeba kinajalisha sana katika ya maisha. Si mahali pale uko. Wewe ni nani? Bwana asifiwe. Inajalisha sana. Nguvu zako unazitoa wapi? Inajalisha sana. Mwingine tunamuona hapa ni Daudi. Bwana asifiwe. Daudi, Israeli nzima, mpaka mfalme ako kwa pango siku 40 wametukanwa, Mungu ametukanwa, wako kwa mapango, hawajui watafanya nini. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya Goliathi, 40 good days, Sauli na jeshi lake wako kwa pango. Bwana asifiwe. Lakini Daudi alipokuja, angalia, anamwambia unakuja kwangu kwa mkuki, lakini naja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi uliyemtukana. Bwana asifiwe. Na angalia vile anamwambia mimi ni mbwa unijie na kijiti. Alimuona Daudi kama mbwa. Bwana asifiwe. Lakini hakuona aliyekuwa nyuma ya Daudi. Wanaokudharau leo hawaoni nguvu.
Iliyo nyuma yako, usiwe na wasiwasi katika jina la Yesu Kristo. Hawaoni nguvu iliyo nyuma yako, hawaoni ni nani anayesimama na wewe. Bwana asifiwe. Hawaoni, ndio wanafikiria hautaenda mbali. Wewe usijali na mtu ambaye anayekudharau, usijali na mtu ambaye anayedharau kile unachokifanya, anayedharau kazi yako. Usijali na mtu ambaye anayekucheka, anayesema duka lako limeisha na anacheka, asikusumbue. Usisumbuliwe na mtu anayesema umefilisika. Usisumbuliwe na mtu anayesema umeisha. Usisumbuliwe na mtu anayesema umefika mwisho. Haleluya. Wanaokucheka wasikusumbue. Wanaosema umefika mwisho wasikusumbue. Bwana asifiwe. Wanaosema utarudi bara wasikusumbue. Hawajui nguvu iliyoko nyuma yako. Goliathi aliuliza Daudi, unakuja kwangu kwa fimbo, kunanijia kwani mimi ni mbwa? Daudi akamwambia, sawa, wewe una mkuki na hayo yote, lakini nina kitu ambacho ukijui, jina la Bwana wa majeshi uliyemtukana katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sisi tunatembea kwa nguvu za Bwana wa majeshi, hako nyuma yetu. Haleluya. Ndiye anayetupigania vita, ndiye anayetufungulia njia. Wacha nikwambie, unaweza kuwa unaonekana hivyo ni Daudi, halionekana kama mbwa. Lakini nasema afadhali mbwa aliyo hai kuliko simba aliye mfu. Maana kuna tumaini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuwa unaonekana hivyo, sasa kutaja hilo jina, lakini unaweza kuwa unaonekana hivyo ambavyo Goliathi alikuwa anamuona Daudi. Bwana asifiwe. Lakini angalieni, Daudi alienda pale, maana nguvu zake alikuwa anazitoa kwa Mungu, hakuwa na wasiwasi. Bwana asifiwe. Maana alijua nguvu zake anazitoa wapi. Haleluya. Goliathi ingawaje alitishia jeshi lote nzima la Israeli, alitishia mfalme, hakumtishia. Haleluya. Alienda na akamwangusha. Tutaangusha majitu katika jina la Yesu Kristo. Tutaangusha majitu. Naenda nikwambia asubuhi ya leo, jitu la kishetani halihitaji jitu la kiungu, linahitaji katoto kaliyojazwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Haleluya. Si lazima uwe jitu, hapana. Ni kutegemea Mungu. Tutaangusha majitu yaliyosimama katika familia zetu na kuzihangaisha. Tutaangusha majitu yaliyosimama katika koo zetu na kuzihangaisha. Tutayaangusha, tutayaangusha na kutakuwa na ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sijui ni jitu gani linasumbua kweli. Inaweza kuwa ni jitu la ufukara, inaweza kuwa ni jitu la magonjwa, inaweza kuwa ni jitu watu hawasongi mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua nimekuwa nikifuatilia mambo mengi sana, na kuna majitu kweli katika familia, mahali watu wametoka katika koo, isile koo tumetoka, kuna majitu sana. Miangalia familia kadhaa, unaona ya kwamba watu wote wanaenda hivyo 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 hivyo, yaani kile kinawapata ni hicho hicho hicho. Kama hawatakaa kwa ndoa, hata wakiolewa watasumbua. Kama ni ulevi unakuta inasumbua. Kama ni umasikini, mtu akifika mahali fulani anafilisika. Yaani unaona vitu vinasumbua mboma. Hakuna mboma ya Kiafrika haina jitu ambalo linasumbua. Hakuna koo ya Kiafrika haina jitu ambayo inasumbua. Lakini Biblia inasema sisi tutabadilisha hiyo historia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Iwe ni magonjwa ya sukari, iwe ni magonjwa ya presha, iwe ni nini inasumbua, hayo majitu tutayaangusha sisi, tutayaangusha katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hata kama una ugonjwa, Biblia inasema kabla hujamaliza hiyo bonde utaliacha likiwa na jina mpya, bonde la chemichemi, bonde la baraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi ni mmoja ambaye kulikuwa na bonde la kilio, watu walilia, Israeli ililia. Sauli hakuwa na namna, 40 days wako pale wakilia, lakini Daudi halipotokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana nguvu zake alikuwa anazitoa kwa Mungu. Goliathi hakuwa tisho tena.
Na kilio pale kikabadilika, na wamama wakaleta wimbo ya kwamba Daudi ameua maelfu makumi, Daudi ameua maelfu makumi, Daudi ameua maelfu makumi. Kilio kikaisha, kukawa ni nyimbo za sifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hayo ndiyo mambo ambayo yako katika moyo wa Mungu kwa ajili yetu na kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunamuona Daudi akifanya hivyo. Bwana asifiwe. Majitu tutayaangusha. Mimi nitayaangusha. Hiyo mimi nikitoka hapa nitaangusha majitu mengi sana. Yataanguka. Bwana asifiwe. Yamefanya kule kwetu watu walie, hawatalia tena. Kwetu yamefanya watu walie, hawatalia tena. Bwana asifiwe. Mungu aliruhusu upite katika ile bonde, si ili uishi, ili uibadilishe katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliruhusu hii kanisa ipite katika hilo bonde ili ubadilishe. Watakao kuja nyuma yako hawatajua kama ulikuwa na bonde kama hilo. Watatembea katika sifa, watatembea katika chemichemi, watatembea katika baraka, lakini kuna mtu ambaye aligharamika. Bwana asifiwe. Mwingine tunamuona katika Biblia ni Paulo. Bwana asifiwe. Hata wewe unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza. Asubuhi ya leo nakwambia unaweza. Unaweza Pastor Musyoka. Unaweza. Unaweza ukabadilisha hatima, ukabadilisha historia, ukabadilisha eneo. Unaweza katika jina la Yesu Kristo. Na atmosphere ya pahali ikabadilika kwa ajili yako. Atmosphere. Ukaenda maeneo, atmosphere ikabadilika. Tunaona Paulo wakiwa kwa meli, ana watu zaidi ya 200. Na inafika mahali shetani anasema hatawamaliza wote. Na wao wenyewe wanakiri, wana give up. Wanasema sasa afadhali tufe, maana wakati wa kufa umefika. Sababu Biblia inasema walikata tamaa ya kuokoka. Lakini Paulo kwa sababu anategemea nguvu zake, anawaambia Mungu ninayemwabudu, malaika wa Mungu ninayemwabudu alinitokezea akaniambia hakuna mmoja atakayekufa, hawa watu nimekukabidhi wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimekukabidhi wewe Paulo, kwa ajili yako hakuna atakayekufa. Unaweza zuia maafa kwa watu wengi. Unaweza zuia maafa kwa watu wengi. Bwana asifiwe. Unaweza panda gari ili kuwa iende ipate ajali, lakini kwa ajili yako watu wanusurike. Kijiji kinaweza kuwa kilikuwa kivamiwe na wezi ama mtaa, kwa ajili yako wanusurike. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa watu wananyongwa na mapepo, lakini ukiingia mahali pale ni hivyo hivyo, wanalala kama watoto wadogo wasielewe kuliendaje, kumbe ni wewe. Bwana asifiwe. Mungu anamwambia Paulo, hawa watu nimewakabidhi mikononi mwako, hakuna hata mmoja atakayepoteza nafsi yake. Bwana asifiwe. Anabadilisha hali. Mahali palikuwa kwa mauti pakawa na uzima, pakawa na uhai katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hata sisi itakuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Itakuwa hivyo. Hayo ndiyo yako katika moyo wa Mungu kwa ajili yetu. Nimekuambia mchungaji aliponiambia kesho hubiri kwa sababu ni Jumapili ya mwisho. Alikitoka hapa nilimwambia wacha niende. Ulituambia tusipoteze wakati wa watu, tusikize Mungu anasema nini. Nilipoenda niliomba sana. Nikamwambia Mungu, nina mafundisho naweza fundisha na watu wakabarikiwa. Nina neno naweza hubiri na watu wakabarikiwa. Lakini Mungu, leo kuna kitu kimoja nataka. Ni nini iko ndani ya moyo wako? Maana Mungu haukosi kitu katika moyo wako kwa ajili ya mtu. Mungu hakosi kitu ndani ya moyo wake. Ni nini iko ndani ya moyo wako? Nikamwambia Roho Mtakatifu, Biblia inasema wewe unajua mawazo ya Mungu. Nifunulie ni nini hiko katika moyo wa Mungu kwa ajili ya LTC na kwa ajili ya watu wa LTC. Mungu wakati na majira kama haya, nini hiko ndani ya moyo wake? Nataka nisungumze hiyo. Sasa kuzungumza mambo mengi. Na nikaomba sana usiku, saa 10 ilipofika saa 10:30 ndio Mungu akanizungumzia katika hili neno ya kwamba bonde la kulia Tutalifanya bonde la chemichemi. Bwana asifiwe. Bonde la kilio tutalifanya litakuwa bonde la chemichemi katika jina la Yesu. Na hapo mvua ya vuli ya baraka, Biblia inasema mvua ya vuli ya baraka itanyesha hapo. Bwana asifiwe. Na hiyo ndiyo iko katika moyo wa Mungu kwa ajili ya LTC na kwa ajili yetu. Nataka niwahakikishie asubuhi ya leo, hiyo itatimia. Bwana asifiwe. Itatimia katika jina la Yesu. Wewe endelea kutoa nguvu zako kutoka kwa Mungu. Historia itabadilika muda usio mrefu katika jina la Yesu Kristo. Hapa patakuwa watu tofauti kabisa. Bwana asifiwe. Watu tofauti kabisa. Hata kutakuwa na mshangao nini ilifanyika. Kuna wengine hapa hawaoni nyuma, hawaoni mbele, hawajui itakuwaje, lakini siku zaja, hata sioni miaka mitatu ikiisha, lakini patakuwa watu tofauti. Bwana asifiwe. Wengine leo wanaishi single room, lakini siku zinakuja watakuwa na manyumba yao hata ya kukodisha. Kwa hiyo muamini, si kwa ajili yetu, ni kwa mkono wa Mungu. Nimewaambia kuna watu leo wanapata pesa lakini hawastahili kupata, wala hawajahitimu, lakini kwa sababu wameunganika na nani? Sisi tunalia, lakini wanatengeza mamilioni, mara wanapewa tena, wanapewa kila kitu na vitu zinapandishwa bei. Wananunua kalamu shilingi 20, wanauza shilingi 60 na wanalipwa. Kwa sababu nani anayewajua? Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo itakavyo na sisi na Mungu wetu atatufanyia hivyo katika jina la Yesu, kwa uwezo wa Mungu, si kwa uwezo wetu. Atawaamurisha wanadamu yeye mwenyewe, iliyo yetu itakuja. Bwana asifiwe. Hamjui Mungu anaweza amurisha wanadamu? Ninyi hamjui Mungu. Acha niwaambie, tulipoomba na mchungaji na tukaomba sana, maana Mungu aliniambia kazi yako imeisha Mombasa. Bwana asifiwe. Mimi sijatoka Mombasa kwa sababu kuna shida. Unajua watu wana mafikira mengi sana. Umesikia? Hakuna shida hapa LTC wala chochote. Kama ni mapenzi yangu, kwanza mimi napenda Mombasa sana. Weather yake ni nzuri. Hakuna kuvaa majacket, hakuna kuvaa makoti. Hakuna kusumbuka kule baridi, acha tu. Bwana asifiwe. Na hapa hakuna mbio mbio mingi. Na hapa watu ni wakarimu. Kule ni mtu na maisha yake na mbio nyingi. Bwana asifiwe. Maisha hapa ni mazuri. Hayana mbio, hayana haraka. Si ndio pastor? Bwana asifiwe. Lakini Mungu akaniambia, nikamwambia pastor, Mungu ananiambia kazi yangu imeisha. Na Mungu aliniweka hapa kwa ajili ya 2018 2019. Hakuniambia sababu. So tukaomba, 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 ndio tukapatana na yule askofu. Na ikafika mahali, kwa sababu anaenda kuhubiri India 1 month. Ikafika mahali akaniambia, sasa ngoja kwanza niende India, alafu nikiji mambo yako tutafikiria. Akaenda kule kuomba. Alipokuwa anaomba, Mungu akamwambia, kabla ya India nimekuambia mshughulikie yule mchungaji wa Mombasa. Na akaniita, akaniambia sasa Mungu ameniambia nikushughulikia kwanza ndio nishughulikie India. Nikamwambia wewe fanya kile Mungu amekwambia. Si ni Mungu alikwambia, kwani mimi? Si mimi nilimwambia, si ni Mungu alimwamrisha. Bwana asifiwe. Na hiyo tunamaliza wiki, alafu ndio wiki ijayo aende India. Bwana asifiwe. Yule mzee mimi simjui, wala pastor hamjui. Lakini tuliletwa pamoja na Mungu na tukawa familia moja, na wakapendana na pastor sana sana, na wakawa marafiki, wakawa mandugu. Bwana asifiwe. Anahangaika sana kwa sababu hiyo kanisa ya Kitengela, na si mimi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu, na hiyo kanisa imejengwa speed.
Nimekula pesa nyingi, wacha niwaambie. Tulikuwa tunazungumzana na pastor na yeye tunaulizana sasa itakuwaje? Pastor akaniambia form WhatsApp group. Nikaform WhatsApp group. Ile WhatsApp iliperform very poorly mpaka wa leo. Nikavunjika moyo nikasema sasa ni form ya kazi gani? Kuna watu 70 nilikuwa nimeweka pale, wako 90, lakini kuna 70 nilijua hawa. Kwa sababu nilikuwa nimezungumza nao watasimama na mimi tena. Sawa. Hao nilingoja wasimame na mimi hakuna. Bwana asifiwe. Si hata kwamba ni wabaya. Hapana, lakini Mungu alitaka kunifundisha kitu. Si kwa mkono wa Mungu. Si kwa mkono wa mtu. Bwana asifiwe. Nguvu zetu tunatoa kwa Mungu. Within one week. Na nilikuwa najengwa na chuma nzito nzito. Ilikuwa imejaa.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa pale mtihani ulikuja, alinipigia siku moja, ananiambia sasa mimi naenda kuomba wiki moja. Mimi ni Musa, wewe ni Joshua. Sasa endelea hapo. Nikamwambia baba, sasa huyu mzee ameniambia naenda